Hii ni simulizi ya Tam Tam kutoka kwa DJ Dodo official kabisa, pia kutoka Mnazi TV. Nikueleze tu kwamba siku ya leo I'll be talking na wale wadada ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Kuna vitu vya kuzingatia, na siku ya leo nitazungumza na binti yangu. Binti yangu ambaye unajiandaa kwenda kuolewa, jitahidi kuwa mchapakazi, msafi, mtii, mwenye lugha nzuri, mwenye maadili mema, mwenye kupangilia mambo, mcha Mungu. Lakini kizazi cha leo wengi tumejisahau. Just imagine. Binti amejawa kiburi, anaongea vibaya, amekosa utiifu, hataki kuonywa, eh? Hataki kupika, hataki kufua, wavivu mno, hataki kazi, hataki kuwahi kuamka, anamwachia kazi mdada wa kazi. Yeye hagusi kazi hata kidogo, eh? Just imagine akidhani ukisasa na kujitunza, kucha feki alizobandika, kumbe anaiharibu ndoa yake, anajiandaa kuwa fake wife material. Alafu umekazana, basi baadaye unapiga magoti unamwomba Mwenyezi Mungu, nikumbuke, unipitie, eh? Lakini nikumbuke unipatie mtu wa kunioa. Binti huyo anaanza, binti yangu kumwomba Mwenyezi Mungu ampatie mwanaume wa kumuoa. Just imagine. Well, hauzingatii vitu ambavyo nimekuambia, kama kuwa mchapakazi, kuwa mtii, kuwa msafi, kuwa mwenye lugha nzuri, mwenye maadili mema, mwenye kupangilia mambo, mcha Mungu. Unaona? By the way, hatuwezi kublame sana mabinti, no. Hatuwezi kublame sana mabinti kwamba wamejaa kiburi, anaongea vibaya, amekosa utiifu, hataki kuonywa. No, hata hiyo kupika, hataki kufua is right, kwamba labda wameharibika na malezi ama makuzi ambayo wamepitia, yes. Lakini unaposikiliza Tam Tam na simulizi ambayo nimekuletea mie DJ Dodo, nili ubadilike. Iliyopita tuliweza kuzungumza kuhusiana na watoto wangu wa kiume, niliweza kuzungumza na vijana, nikaweza kuzungumza na wale ambao wako na willing ya kuwa kwenye relationship ile ambayo iko strong. Sasa leo nimeona nizungumze na binti yangu kupitia comments zenu. Nimepata mtu ananiambia why usizungumze kuhusiana na mabinti, maana sisi watoto wa kiume mbona tuko tu vizuri wanaume sisi, lakini unakuja kwa binti anakukatisha tamaa. Unaona? Sasa unakuta binti yangu wewe unatafuta mtu wa kukuoa. Unaona? Wapo, sio kwamba wapo, maana binti anakuja ananiambia amna, nakosa mwanaume kunioa. No, wa kukuoa yupo, shida ni wewe muolewaji. Umejiandaaje kuwa mama bora wa familia yako? Umejiandaa kuwa mama mtiifu na mwenye adabu? Umejiandaa kujali kuhusu mume wako? Umejiandaa kuwapokea wageni malangoni pako? Akina dada, msikazani tu kuomba wenza sahihi. Jitahidi kubadilisha tabia kwanza. Hizo hazihitaji kuwekewa mikono ndio uombe hitaji la mwenza. Leo waolewaji heshima hakuna. Just imagine unakuta katoto kadogo kabinti, yes, una maybe 25 years, 26, 27 au 30, ila unamjibu mwanaume ama unajibishana na mtu. So mwanaume anaona why unajibishana na mtu kama mpuzi. Unaongea na mwanaume kama unaongea na mtu asiye na maana kwako. Okay, it's fine. Kuna zile desturi za kumpigia magoti mwanaume, maybe unapomnawisha. Nowadays hakuna. Na maybe kwa sababu sasa hivi tunaishi kisasa zaidi, utakuta kuna sink la kunawa mikono. Okay, kumtii je? Kumtii hamna alternative nyingine zaidi ya kumtii. You have to respect your man. Kumtii umeacha, kumpashia maji ya kuoga umeacha. It's fine, maybe kuna ita. Okay? Umeacha kuomba naye, umeacha kumfariji pale anapokosa pesa, bali unamlaumu tu, na unakuta hata bado hajaweza kufunga na wewe ndoa. Ndo kwanza mko kwenye ile strong relationship, bila kujali kuna kupata na kuna kukosa.
Kumpikia chakula wakati umeanza kuishi naye, unaona eh? Au unafanya tu, it's fine, hata kama hauishi naye. Kumpikia chakula unamuita kama njoo ule lunch, dinner, vitu kama hivyo. Ili mradi tu tofauti na alivyotarajia. Unaona eh? Lakini hamna hiyo mvuto, hamna kabisa. Unakuwa mzuri wa nje. So mwanaume anapokuja ndani anakuta ule uzuri wa nje na wa ndani ni vitu viwili tofauti. Anakuta ndani ni kitu kingine. Binti yangu, just listen, ulivyo leo binti ndivyo mama wako utakavyo. Kuna mambo mawili. Tunasema unaamua kunyoa ama kusuka. Unaweza ukaenda ukamlilia sana Mwenyezi Mungu akupe hekima, neema ya kusaidia kuishi na huyo mwanaume ambaye utakuja kumpata. Lakini if you want change na kufuata haya nilokuzungumza na kufuata haya niliyoyasema, niliyokuonya tu, binti unayejiandaa kwenda kuolewa, ambaye unamtafuta mwanaume sasa hivi, unashindwa kumbembeleza mumeo, unafokafoka. Yes, ama hata kama ni mchumba, nimekueleza ile strong relationship, strong one, yaani kwamba ina nia kwenda kwenye ndoa sasa, unashindwa kumbembeleza, atatoka, atachoka, ataenda atapata watu wale maslay queen, madanga, watambembeleza kwa sababu unafoka. Sasa wao watabaki kusema, oh, jamani sina bahati, napata shetani, sipati ndoa. Kumbe shetani wewe mwenyewe. Unamfokea your future husband kama mwanao ama kama mdogo wako. Unaona eh? Yaani unamfokea azifu umemwona yule rafiki yako kichaa mwenzako tunasema. Sio njema, sio heshima. Tafuta lugha rafiki. Ongea naye kama your future husband, sio kama kikaragosi, not like somebody else. Okay, wanawake ambao wako kwenye ndoa wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wao kila siku, asubuhi, mchana na usiku pia walifunzwa na ndoa za zamani is differ na ndoa za sasa hivi. Na kuna wengine wanalia, wanaomba usiku na mchana, hawajapata. Kuna watu walikuwa nao wanaume wakafariki, unaona eh? Yes, so amekosa ambaye ni the same kama ambaye alikuwa naye, anaomba leo kesho na kesho because they know. Sasa why you unapata mtu unaingia naye kwenye relationship inakuwa strong, anakuwa yuko serious, unaona eh? Lakini unashindwa kumtreat that your future husband, huyo fiancé wako, huyo mpenzi wako ambaye baadaye atakuja kuwa baba watoto wako. Why? Just know kwamba hakuna mtu ambaye hapendwi. Yes. Kila mtu anapendwa, kila mwanamke anapendwa, unaona eh? Kila mwanamke anapendwa. Wanaume pia they wish kwamba niwe na mwanamke huyu, lakini at the end of the day akimchunguza anakuta why? Mbona huyu ni mrembo sana? Why this? Kwa nini inakuwa hivi? Unaona eh? But another thing ni kwamba usimjali mwanaume kulingana na hali alionayo sasa hivi. This one nitakuja nayo na itaenda direct kwa Maslay Queen. And I know wadada wa mjini hawataipenda kabisa, lakini I will have to tell you. Hii hapa nitakuja nayo next time. Today I just end up there. Na mimi nimeamua leo niwajuze mabinti zangu vitu gani vya kuzingatia kwa wale ambao wanajipanga kuingia kwenye ndoa maybe for the future, na ambayo yuko kwenye relationship ile strong one ambayo bado kidogo tu aingie kwenye ndoa. Yes, I'll be coming up na hicho kipengele nizungumze nao niwaeleze jinsi ambavyo tunaelekea kwenye dunia. Mimi ni DJ Dodo official kabisa. Hakikisha unatufuatilia kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini una subscribe channel yetu YouTube, una turn on notification. Nitakuhabarisha tena Monday, tutakutana tena na simulizi yetu ya Tam Tam nikiwa na binti yangu, lakini pia nikiwa naongea na kijana wangu. Bye.